Kitabu ya Mambo ya Nyakati 2, chapter yake ni ya 20. Mambo ya Nyakati 2, tunaingia hapo, mlango wake ni wa 20, tunaanza mstari wa kwanza, na nitasoma tu kwa haraka tu na utabarikiwa. Biblia inasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Biblia inasema wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndio Engedi. 3 inasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbio ya watu kufunga katika Yuda yote. 4 inasema Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. 5 inasema Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. 6 inasema akasema Bwana, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si ni wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si ni wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako muna uwezo na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. 7 inasema si wewe e Mwenyezi, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Na ninasema nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu na tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukalia na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. 10 nasema, na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wamekawageukia bali wasiwaharibu. 11 inasema tazama jinsi walivyo tulipa, wakija kututupa toka miliki yako ulioturidhisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini ni macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele ya Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni ninawakwenda kwa kuwapatia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa ya Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati, 18 anasema Yehoshafati akainama kichwa kifudifudi, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neema yako Bwana.
Sababu ya nguvu zako na ushindi wako mtakatifu wa takatifu. Asante Mungu wa majeshi mfalme asubuhi ya leo kwa sababu Jehova ya ibada ya siku ya leo. Najua Mungu wa majeshi mfalme ulikuwa na kusudi na ulikuwa na mpango. Tukuje mahali hapa Bwana tukuabudu na tukuinue mtakatifu wa Israeli. Jehova umejaa neema na rehema, umejaa utukufu na umejaa sifa. Ninakusihi Mungu wa majeshi ukaweze kutukumbuka Adonai kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na kuomba ninakusihi mfalme wa amani ukasimame nasi. Jehova ukatuinue kwa kiwango, ukatupeleke kwa hadhi kuu, ukatubariki mfalme wa amani Jehova Jire kupitia kwa neno lako, ukatete na kila visirani na utawala wote wa shetani. Siku ya leo Bwana wa majeshi mfalme wa wafalme, ninaomba ushindi wako na utukufu wako Bwana Yesu ukaweze kusimama mfalme wa wafalme. Tukumbuke kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Jehova ukifanya hayo yote, sifa na utukufu ni zako Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nimeamini. Amen and amen. Bwana Yesu ainuliwe sana. Asubuhi ya leo niko na furaha ya Bwana nikileta ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu wa kukutia moyo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya kukutia moyo, nataka nikutie moyo siku ya leo nikwambie, ingawa safari ni refu, bado Mwenyezi Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ingawa kuna changamoto haiwezi kukosa kwa mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu ako pamoja na wewe. Biblia inasema ambao mahali ambao tumesoma ya kwamba ni wakati mmoja Yehoshafati alikuwa mfalme wa Yuda, na wakati ule akiwa mfalme akafumaniwa na vikosi mingi sana za jeshi zilikuwa zimetoka kwa Amoni na kwa Moabu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na wale watu wakakuja wakazingira mji, wakazingira nchi ile ya Yuda. Na mtu mmoja aliyewaona, Biblia inasema ya kwamba akakimbia kwa mfalme Yehoshafati akamwambia ya kwamba tazama mfalme, huku sio kuzuri, tumezungukwa na jeshi kubwa sana la Amoni na wa Moabu. Bwana Yesu ainuliwe. Na wakati ambapo mfalme alisikia ujumbe huu akashikwa na uoga mkubwa sana, kwa sababu hata yeye pengine alienda kuangalia awaone, na akaona ya kwamba ni jeshi kubwa sana kushinda wana wa Israeli. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na mfalme akawa na hofu kubwa sana, kwa sababu aliangalia akaona ya kwamba mambo inaweza kuwa mazito sasa hapa, ama mambo inaweza kulete, tunaweza kuingia kwa kipindi cha kushikwa mateka, wala watu wetu wakufe, wala tuingizwe kwa aibu fulani. Lakini akawa anastuka stuka, na akaita watu, akaambia watu wakuje wakusanyike mahali pamoja, na akawaambia ya kwamba lazima tuende bio. Bio ni kusema ya kwamba waliungana pamoja waende kwa mfungo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kabla hawajakuja kushambuliwa, akawaambia sasa kile tunaweza kutusaidia hapa ni kuingia kwa mfungo, tuende mbele za Mwenyezi Mungu. Aliita watu wote pamoja, akawaambia sasa tuingie kwa mfungo, tuite Mwenyezi Mungu, na mimi najua kwamba tukiita Mwenyezi Mungu ataweza kutuokoa. Bwana Yesu ainuliwe. Aliangalia akaona ya kwamba pamoja na kiti chake kile akonacho kubwa sana akiwa mfalme wa Yuda hataweza. Aliangalia akaona farasi za vita zile wako nazo hazitaweza. Aliangalia pamoja na askari wale wako na wao ni wachache na ni wadogo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akaambia watu, kusanyeni watu wote wakuje mahali hapa wa Yuda, tukuje tutangaze bio ya mfungo wa siku tatu, na mimi najua kwa hizo siku tatu Mwenyezi Mungu atasimama nasi. Haleluya. Maombi iko na nguvu sana ya kufunga. Maombi iko na uwezo mkubwa sana wakati watu wameungana pamoja, wameenda pamoja kuita Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna mambo kwa maombi hayo mengine tunaombaga haitawezekana mpaka tufike point ile watu wanasemaga kwamba tumeona sasa si sawa, tuachane na chakula, tuachane na mablanketi, tuachane na starehe zetu za nyumba, tuende mbele za Mwenyezi Mungu tukatafute uso wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna mambo haitakoma kwako mpaka siku ile utaamua kuasha kwanza. Yehoshafati ni mfalme, lakini anaambia watu tumetangaza bio ya siku tatu ya kila mtu aweze kufunga. Hakuna kukula, hakuna kukunywa, hakuna starehe. Tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tutafute uso wa Bwana. Na tukitafuta uso wa Mwenyezi Mungu, tayari ya kwamba hata kama tumezungukwa lazima tutapata ushindi. Hata kama tumezungukwa, Mwenyezi Mungu lazima ataonekana. Lazima Mungu ajitukuze. Hata kama wako wengi Namna gani? Washeni twende mbele za Mwenyezi Mungu, hata kama wametuzunguka, hata kama wako na ukubwa, hata kama wako wengi, hata kama wako na vita, wako na farasi za vita kubwa, hata kama wako na wanajeshi wengi, washeni tuingie kwa maombi, tutafute uso wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Na wakati ule wakiwa pale kwa mfungo, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na Mlawi. Hakuna kitu kizuri kama kuenda kwa maombi na mtu wa Mungu, kwa sababu mtu wa Mungu analetaka ujumbe wa Mungu kwenu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kukawa kuna mtu mmoja Mlawi aliyeshikwa roho wa Mungu, aliyeshuka kwake, akamwambia ende uambie mfalme Yehoshafati hivi na hivi na hivi. Akawaambia, Mwenyezi Mungu amenituma kwenu, ameniwaambia hivi, muache kuogopa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Muache kuogopa hiyo jeshi, muache kuangalia ukubwa wao, muache kuwaogopa kwa sababu ya ukubwa, muache kuangalia wako wangapi, muache kuangalia vile farasi wako nazo za vita, hata ile magari wako nayo ya vita, ama wako watu wangapi. Washeni kuwaogopa, kwa sababu vita hii Mwenyezi Mungu ameingilia. Na Bwana anasema hivi, kile kinahitajika kwenu ni kila mtu achukue position yake, kwa sababu vita hii Mungu ataipigana yeye mwenyewe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ambia jirani yako, take your position. Washa kulala. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu washa nikwambie hivi, hao watu wangekaa pale wakiongea na wakipeana mawaidha vile wataenda kwa vita kubwa ya vile vita wa Moabu na wa Moabu na wa Amoni, hawangewezana na ile vita sababu watu hao walikuwa wengi sana. Lakini Yehoshafati kwa sababu alikuwa na hekima ya Mungu, akawaambia watu, hapana, hata kama tunaogopa, washeni twende mbele za Mwenyezi Mungu. Tena hapa hawawezi wakatutoa kwa sababu hapa ni Mwenyezi Mungu alitupatia. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akawaambia yule Mlawi, hakuna kitu kizuri kama maombi. Napenda sana maombi ya mfungo sababu hubadilisha yale mawe yaliyokaliwa miaka mingi sana, ile shetani anasemaga haiwezi ikapinduka. Unakuta Mwenyezi Mungu huipindua. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kupitia kwa maombi ya mfungo inafanyaga mambo yale mengi sana, inafuataga watu. Wacha nikwambie hivi, hata ukiwa kwa vita na uwe unapigwa vita, uwe ni mtu muombaji, Mungu lazima akuweke in a position ya kwamba atakuwa anakualati wakati maadui wanakupangia maneno, wakati ambapo wanaongea maneno yako, Mungu atakuwa anakualati. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini ukikosa maombi ndani yako, unakutaga ya kwamba mambo mingi sana inafanyikaga bila wewe kujua. Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu hatakubalia mambo ikuje bila kujulisha watumishi wake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini kwa mambo haya yote inapatikana through prayers, na sio maombi ya kawaida, sio maombi ya kukula. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ya kwamba umezungukwa na jeshi na kaa namna gani kwa maisha yako. Sijui ya kwamba nyumba yenu imezungukwa kiwango gani. Sijui ya kwamba kwa maisha yako umezungukwa kwa hali gani. Sijui ya kwamba saa hii kwa maisha yako unaona umezungukwa aje. Lakini nataka nikuambie hivi, tangaza mbio ya mfungo kwa maisha yako, kwa sababu hapa ushindi lazima utatoka na jawabu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Jeshi linaweza kuwa kubwa sana limekuzunguka. Unaweza kuwa unapigwa na watu ambao wako na mali na wako na majina makubwa, lakini nataka nikuambie hivi, after kuenda kwa mfungo wa maombi na kulilia Bwana, Mwenyezi Mungu huingilia katika vita za wanadamu, na akiingilia vita za wanadamu lazima atakupatia ushindi. Nimekuja kukuambia hivi asubuhi ya leo, haijalishi ni vita gani unapitia kwa maisha yako, haijalishi ni akina nani wanaapa kinyume na maisha yako, haijalishi wako na mali aina gani, haijalishi wako na madhabahu gani, lakini kama wewe utaelewa na hekima ya Mungu, ujue ya kwamba wakati wanaapa ni wakati wa kuingia kwa maombi, wakati wanasema utaanguka ni wakati wako wa kuingia kwa maombi, wakati wanasema utaisha ni wakati wako wa kuingia kwa maombi, wakati wanatuma magonjwa ni wakati wako wa kuingia kwa maombi, wakati wanasema dua itavunjika, huo ndio wakati wa kuingia kwa maombi, wakati wanaongea mambo yako kinyume, huu ndio wakati wa kuingia kwa maombi. Mungu lazima ataingilia kwa vita zako, kwa sababu Akamwambia Yehoshafati, akasema, sikilizeni watu wa Yuda na Israeli, hii vita sio yenu. Nimekuja kukutangazia hivi, wewe uliye kwa vita na watu wanaapa kinyume na wewe, wewe mchungaji uliye kwa vita na watu wanaapa kinyume na wewe, kuna vita Mungu huingilia, na Jehova akiingilia kwa vita zako, haijalishi umezungukwa na akina nani, haijalishi ni wangapi wanasema Bwana Yesu ainuliwe sana. Haijalishi ni watu wangapi wanasema ya kwamba hautafaulu, lakini wakati wowote utakapoingia mbele ya Mwenyezi Mungu na uende kwa maombi, umwambie Jehova, ninaogopa kwa sababu nimezungukwa. Mungu lazima atatuma malaika wake akwambie, mtoto wa Mungu, Bwana ametumana, amesema hivi. Haijalishi ni wangapi wako kinyume na wewe, haijalishi ni wangapi wamezunguka biashara yako, haijalishi ni wangapi wanapiga kibao yako, lakini Bwana anasema hivi, hii vita sio yako, Jehova atapigana mwenyewe. Hii vita sio yako, kwa uwezo wako hautaweza, kwa masomo yako hautaweza, kwa majina hautaweza. Asema hii vita sio yako. Nimekuja kutangazia mtu asubuhi ya leo, ndio wamekuzunguka, but there is God in heaven. There is God in heaven. Ndio wanaongea mambo yako mabaya, but there is God in heaven. Kuna watu wanasema watakumaliza, lakini kuna Mungu aliye juu mbinguni. Haijalishi wanatumia njia ngapi. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haijalishi wanatumia nini kwa maisha yako kukushusha. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini nataka nikwambie hivi, Yehoshafati wameogopa sana sababu ameona watu wamekuwa wengi sana. Wamekuwa wengi, wako na farasi za vita. Hawa askari wao ni wengi kwa sababu wameshikana ishi mbili. Ikuje ishi pigane na ishi moja. Sikiliza nikwambie hivi, Bwana Yesu ainuliwe sana. Usiogope kwa sababu vita zingine hautaweza wewe. Lakini kuna wakati Jehova hutumana yeye mwenyewe. Anasema hii vita mtoto wangu, ndio kuna madifaina wanakutolea manamba machafu. Haleluya. Kuna madifaina wanakutolea manamba machafu. Kuna watu ambao wako na sifa wanasema wewe hautaweza. Kuna watu wanakibisana na wewe wakisema watakumaliza na watamaliza hata kipawa. Mimi nataka nikwambie hivi asubuhi ya leo, nasikia nikiwa nimejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yangu na niko na nguvu za Bwana nikikwambia hivi ya kwamba kuna vita ambayo uko nazo, wewe hautaziweza kwa akili zako, wewe hautaziweza kwa kujipigania, wewe hautaweza kuenda kupambana na wao, lakini Mungu atakiingilia namna hivi, hautajua vile utashinda hiyo vita. Nimekuja kuongelesha mtu asubuhi ya leo nikwambie hivi, kuna vita zingine Mungu atakushindania hata wakati umelala. Yaani kuna watu Mungu atapigana na wao. Nasema katika jina la Yesu Kristo, hata wakati ambapo wanafikiria wewe umelala, wakati wale wanafikiria kwamba watakuzunguka usiku, Mungu ataashiria malaika wake, atakuwa anawashambulia ukiwa umelala. Yaani wewe utakuwa unasikiliza ma breaking news ya kwamba kuna mtu Mungu aliyeangusha kwa sababu aliapa kinyume na wewe. Kuna mtu Mungu aliyepinga kwa sababu alikuwa amesimama kinyume na wewe. Kuna vita zingine hautaweza mpaka Jehova aingilie mwenyewe. Nimekuja kukuambia hivi asubuhi ya leo, waape kinyume na wewe wasiape, Jehova atapigana vita. Wasimame mbele yako wasisimame, Jehova atapigana vita. Waseme ukuve usikuve, Jehova ataingilia kwa vita zako. Wakikuja kwa njia moja hivi, Bwana atasimama upande wako, hauko peke yako. Anamwambia Yehoshafati, hii vita sio yako. Bwana anasema hivi ya kwamba muwe kumwingia kwa position yenu. Hallelujah. The battle belongs to God. Bwana Yesu ainuliwe sana. Inawezekana kuna watu mnakimbizana na wao. Enda tu mbele za Mwenyezi Mungu, utauona mkono wa Bwana. Inawezekana kuna watu wanakupiga sana. Inawezekana kuna watu ambao wamepewa kazi na shetani wakudhalilishe. Tumeona Jehova akipigana vita kubwa sana kwa sababu ya maisha yetu. Tumemuona Mungu ya kwamba akisimama upande wetu hivi, hata kama tunaonekana wanyonge na wachache, Jehova anasimama upande wetu. Anasema hata kama mmepakiwa jamba, mimi nitasimama upande wenu. Nataka nikwambie hivi asubuhi ya leo, vita ambayo unapitia, Jehova aingilie kwa maisha yako, ndio usije ukaingia kwa aibu na mateso, ndio usije ukaabishwa na maadui zako. Washa kule wanaendaga kuupigia vita, Jehova atume malaika wake mahali pale. Washa kule wanaendaga kwa kikao yao, Bwana atume malaika wake mahali pale. Washa kule wanaendaga kuongea mambo. Bwana Yesu inuliwe sana. Huo Uko kwa kikao chao. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hebu fikiria ya kwamba Yehoshafati hajui ya kwamba kumekujwa, lakini kuna mtu mmoja akitembea tembea hivi alitupa macho yake akaona ya kwamba wamezungukwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia nikwambie hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu atatumia jambo fulani ili akaweze kujua mipango inayopangwa, ili ukaweze kujua mipango hiyo inapangwa kinyume na maisha yako. Mungu atabakisha mtu mmoja atakayeleta ujumbe kwako kile ambacho kinapangwa kwako. Mungu hatakubali vita ufumaniwe kwa vita. Mungu hatakubali vita ikukute kwa mlango bila kujua. Bwana Yesu ainuliwe sana. Watakuta ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuandaa. Mwenyezi Mungu ameandaa roho yako, na hakuna kitu kizuri sana kama kuingia kwa vita roho yako ikijua ya kwamba uko kwa vita. Hakuna kitu kibaya kama kufumaniwa na vita kwa vita, na mawazo yako na roho yako haijui ya kwamba uko kwa vita. Shetani ashindwe. Lakini nakuwaga mzuri sana wakati mtu wa Mungu unajuaga ya kwamba wewe uko kwa vita. Hata ukiomba unajuaga uko kwa vita. Hata ukitembea unajua niko kwa vita. Hata ukienda ukiamka asubuhi ukiomba maombi unajua kwamba uko kwa vita. So hata wewe utajiandaa na Mungu atakuandaa vile ambazo utaweza kukabiliana na wale ambao wanapigana na wewe. Nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu Kristo. Anawaambia ya kwamba kila mtu achukue position yake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Washa kujifananisha na position ya mwenzako. Wewe chukua position yako. Wa kuimba achukue position ya kuimba, wa kuomba, wa kupiga tarubeta apiga tarubeta, wa kupiga kinanda achukue kinanda. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wa kupiga drama apige drama, wa kuchukua kipaza sauti achukue kipaza sauti. Kila mtu achukue position yake. Usijaribu kuchukua ya mwenzako, msishindwe kwa vita. Chukua iliyo yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wenye kuomba waende mbele za Mungu na waombe, wamwambie Mungu ya kwamba tunakuhitaji. Nimekuja kukuambia hivi asubuhi ya leo ya kwamba ndio tuko kwa vita, ndio shetani anatuwinda, ndio kuna washawi, ndio kuna waganga, ndio kuna washirikina, ndio kuna madivaina, ndio kuna watu wa kupanga majambo mbaya, lakini nataka nikwambie ya kwamba hii vita sio yako. Bwana atasimama, na Mungu akisema vita sio yako, kuna njia Mungu atatumia ndio akaweza kuleta ushindi kwa maisha yako. Nataka nikwambie hivi, katikati ya kuzingirwa na wote, ushindi uko upande wako. Katikati ya kupigwa sana, ushindi uko upande wako. Katikati ya kuinukiwa sana, ushindi uko upande wako. Nataka nikwambie hivi asubuhi ya leo, haijalishi hali iko namna gani leo, na haijalishi vita zimekufika wapi, nimekuja kutangaza kwa maisha yako ya kwamba hata kama umezungukwa, wakuzunguke wakuzunguke, vita ni za Bwana na Mungu lazima atashindana hii vita. Nataka nikwambie hivi, hata kama kuna wale wamekuzunguka kutoka kwenu, Jehova ataingilia. Haleluya! Bwana ataingilia kwa hizo vita. Vita inaweza ikashasha na inaweza kuwa kali, lakini there is God in heaven. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unaweza ukawindwa na nchi nzima, lakini kama Jehova ako upande wako, lazima ushindi wa Bwana utaonekana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikieni niwaambie, kama kuna kitu nafurahishwa nacho ya kwamba kuna watu walisema rege haiwezi ikasimama. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sasa imesimama kwanza rasmi. Bwana Yesu ainuliwe. Andũ macoke kĩgoco-inĩ rĩu tũgoce watheru. No tigũthiĩ kũina rege kũrĩa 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 barabara-inĩ. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Pesa inaweza ikatumiwa, lakini there is God in heaven. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga muoyo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ate andũ maine rege. Haleluya. Na Ngai ũhakikishe ona gwathio kũrĩa kũrĩthio ũrũgame wewe Jehova mũnene wa ita. We Ngai ndũhotagwo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unaweza kudhalalishwa na uonekane mtu bure. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini sikiliza nikwambie hapa, vita ni za Bwana, vita ni za Mwenyezi Mungu, vita ni za Jehova, vita sio za mwanadamu. Mungu anajuaga vile atapigana vita, ako na strategy zote. Mnaweza kuona kama mmeshinda pande hii, lakini Mungu atokezee na kitu kingine ambao kitafanya watu wastuke. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kuombea siku ya leo. Haleluya. Mimi najua kuna watu hawakulala vizuri jana, wamelala wakiwa frustrated. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Na naomba sana, na niliandika hivyo kwa mtandao, naomba Mungu afrustrate wale wanapiganaga na watu wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. May God frustrate them. May Jehovah God frustrate your enemies. May Jehovah God frustrate wale wote wanapigana na maisha yako. May God frustrate wale wote wanainukia maisha yako. May Jehovah God frustrate wale wanapigana na huduma ya Bwana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Naomba wawe frustrated. Hata watumie mbinu gani, watumie pesa, watumie maneno, wakushafurie jina. Sikia nikwambie hivi, na ninatangaza kwa hii madhabahu, yeyote anakushafuliaga jina, may God frustrate his life. Mungu afrustrate maisha yake. Yule mtu kupaka matope sana, huyo Mungu aweze kumshika na kumfrustrate, aingizwe kwa frustration. Na wakati wa frustration ni wakati Jehova atakuinua, aone ukiinuka na macho yako, aingie kwa frustration, aone Mungu akikufungulia milango, aingie kwa frustration, aone Jehova akikunyanyua, akikutoa kwa mashida, akikutoa kwa mateso. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Mungu akawafrustrate wote waliyebeba picha yako siku moja na wakapelekea mganga ndio usiweze kufaulu. Mungu akawafrustrate wale walienda wakachukua mchanga wa nyayo yako wakapelekewa mchawi ndio usifaulu kwa maisha yako. Mungu awafrustrate wale wanasemaga kinyume na wewe, mnashikaga na wao, mko pamoja na wao, lakini ambao wakati hauko wanaenda kukuongea mabaya. May Jehovah God frustrate them in the name of Jesus. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu akawafrustrate. Hawa wanataka kuona tu ukishuka, Mungu akuinue. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wacha nikwambie hivi, anayecheka wa mwisho ndiye anakuwa na kicheko ile halali. Wanaweza wakacheka wakati wa kwanza, wanaweza kuona kama wameshinda wakati wa kwanza, lakini nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu Kristo, pengine kuna mahali huwa unadhalalishwa kila wakati, pengine kuna wakati ambao maadui zako wanakaaga chini hivi wakisema wakisema wakisema. Wacha nikuambie hivi, naomba Mungu tu wakati unapigwa vita, Mungu asikubalishe vita sikuje kwako. Mungu anafungua mlango zinaenda kwake. Bwana Yesu ainuliwe sana, kwa sababu anasema hii vita sio yenu, hii ni yangu, nitapigana mimi mwenyewe. Naomba wakati wote wa vita, na naongelesha mtu wote aliye kwa vita, nikwambia siku ya leo lazima utashinda. Wewe ni mtoto wa Mungu, Yesu ako ndani yako. Yesu hata kama alipitia kwa vita zote na akafika kwa kaburi, hakushindwa, alifufuka. Na kama Yesu ako ndani yako siku ya leo, kama alifufuka, hata wewe ukienda kwa vita usione kushindwa, usione kulemewa, usione kufika mwisho. There is God in heaven. Hata ukifika pale kwenye shimo la simba, useme Mungu wangu, Mungu wangu, niko kwa shimo la simba. Ukisimama usimamishwe katikati ya moto kama Shadraka na Meshaki na Abednego, usimame katikati ya moto ya maadui, uambie there is God in heaven. Uambie Mungu wangu shuka. Nimekuja kukuambia hivi siku ya leo, Jehova hajui kushindwa, Jehova hajui kushindwa, Jehova hajui kushindwa. Wanaweza wakafurahia wakiona kama wamekushinda, lakini it is a matter of time, they will be frustrated. Bwana Yesu ainuliwe sana. Watakuwa frustrated. Nataka nikwambie hivi asubuhi ya leo, haijalishi vita za kwenu, haijalishi kwa hakao inasemekana aje. Haleluya. Nĩnjũĩ niĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrũaga mbara, kwĩ Ngai ũrũaga mbara, Ngai ũtoĩ kũhotwo nĩ kuga atĩa. Sikiliza nikwambie, wewe uko kwa mtandao, nataka nikwambie hivi kwa jina la Yesu Kristo, naomba Mungu afrustrate maadui wako, wale wanakupigaga kwa maisha yako. Mungu awafrustrate wale ambao wanakuinukiaga. Mungu awafrustrate wale ambao wanakupiga vita kwa biashara, wale wanasemaga haiwezekani kwa maisha yako. May God frustrate them. Na ubarikiwe sana.